Lakini ndio kama hivyo, ukiangalia watu kujitokeza sio wengi mashabiki, na ukimwangalia mshabiki mmoja mmoja wa Simba hana furaha. Kwa hiyo yote kwa yote, hii ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito ambacho Simba tunapitia. Inahitaji tukae chini na tuweze tujitafakari sisi mashabiki pamoja na uongozi pamoja.
Kwa nini mashabiki wa Simba hamna furaha?
Of course tumeshazoea Simba kuperform kipindi kama hiki hapa, bado tuna uhakika na kikombe mpaka mida hii, na timu ukiangalia performance ni nzuri, lakini sivyo ilivyokuwa kwa msimu huu. Ya tunapitia kuna changamoto, ukiangalia kwa uhalisia unaona ndani ya uongozi, mashabiki, management nzima, ukiangalia mwekezaji kama vile kaisusa timu. Kwa hiyo kikubwa tuangalie nini kitakachokuja tokea kipindi hiki cha usajili.
Kwa kutokuwa na furaha kwa mashabiki wa Simba ndio inapelekea pia hata idadi ya mashabiki ndani ya uwanja kuwa chache kiasi hiki.
Of course, kwa sababu swali unaloniuliza jaribu pia kuangalia na uhalisia wa timu yetu jinsi inavyofanya kwenye pitch. Tumepoteza mechi nyingi, timu yetu huwa haina performance nzuri. Kwa ukiangalia, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi. Ukiangalia timu hai performance vizuri, ya kikubwa sasa hivi hatupo kwenye ubingwa ila tunagombea nafasi ya pili. Hilo ni swala ambalo liko wazi. Na hiki ndio kitu ambacho mimi nagombana sana na mashabiki wa Simba kwamba lazima tutoongee uhalisia wa mpira. Tusipende sana timu, tupende mpira. Unapoipenda sana timu kuna yale mabaya ambayo yapo ambayo inatakiwa uyaseme, unashindwa kuiongea kwa sababu unaipenda timu. Kwa hiyo ina maana ukiwa unapenda mpira utajua mpira una prosesi zake. Simba haifuati zile procedure za mpira. Kwa hiyo ina maana sasa wewe lazima ukae kifua mbele na kuweza kuongea yale ambayo yanakusibu kwa timu yako kuyafanya ili timu isonge mbele. Naam.
Performance za wachezaji kwenye kikosi cha Simba unazungumzaje, hasa kwenye eneo la mbele ambalo linaongozwa na Fredi pamoja na Pa Omar Jobe? Msimu ujao tunaweza tukawaona ndani ya Simba
Kwa kutokuwa kuwepo au kuto kuwepo, hii hayo ni maamuzi ya management, lakini kwa mimi kama shabiki ambaye nafahamu falsafa ya Simba Sports Club, kwa sababu inaposemekana mikataba wale wameingia miaka miwili miwili, lakini kuna mikataba ambayo inawabana kwamba waliingia ndani ya miezi 6, endapo wakionyesha performance nzuri basi kuna mwendelezo ambao wataingia mkataba mwingine. Kwa ile mikataba ya miaka miwili, kama unavyofahamu hapa Tanzania mikataba yetu huwa mingi, unaweza ukasikia miwili ikawa sio miwili. Kwa hiyo kuna angalizo ndani ya mikataba ya Fredi na Jobe. Yeah. Kwa hiyo kwa performance ambayo wameonyesha wao wenyewe wataenda kujaribu kuidiscuss either waendelee nao au la, lakini kwa mimi siwezi kusema kwamba wameonyesha kile kitu ambacho mimi nakifurahia. Kwa hiyo kama labda mimi ndo ningepewa maamuzi nikapewa kichinjio, wale natupa pembeni bila shida, no discussion, lazima tuongee mpira.
wote wawili.
Ukiangalia sasa hivi Mgunda amejaribu kumpa nafasi mtu anaitwa Barua. Barua kuna vitu anaviofa. Amecheza mechi 3. Amepewa mechi 3. Amefunga zote. Na ni kwa nini utajiuliza ni kwa nini yule dogo alikuwa anakaa nje? Kwa hiyo utaangalia kwamba ni kuna kitu kinaitwa rotation ndani ya Simba. Hawakipi sana nafasi. Angalia mwangalie Chasambi, mwangalie Barua, mwangalie Duchu. Kuna watu ambao wanaweza kwenda kucheza wakakuofa kitu kikubwa, la ukiwa mix na wale masini ya wakubwa, timu ikapambana na kuweza kupata matokeo. Lakini yote kwa yote kuna message ya madogo wanaitoa. Kuna message wanaitoa kwa uongozi wa Simba, hata kwa mashabiki ambao tulikuwa tunahitaji kuwaona wale madogo wanatupa kitu. Kwa mwisho wa siku kikubwa mimi naomba tu kwamba mashabiki tuungane, tuendelee kuisupport timu yetu, tupite hii sehemu. Kama nikimbuka basi hiki ni hidaya. Tuendelee kukihimili ili kiweze kupita.
Bwana, performance ya Juma Mgunda tokea amechukua Simba, hajafungwa, kashinda mbili, katoka sare moja. Unaiona Simba ikienda kumaliza nafasi ya pili na mchezo ujao mpo na dhidi ya Azam, wapinzani wenu, unaweza kwenda kuwafunga pale kwa Mkapa?
Ni mtihani kwa sababu Azam tayari sasa hivi ukiangalia performance yake ya Azam wako vizuri, na sisi sasa hivi, maana ukiambiwa kwamba tunashiriki kombe gani usizungumzie NBC, tunashindana nafasi ya pili. Kombe gani ndo unatakiwa ueleze kwamba tunashindana kombe la NBC, lakini tunachoshindania sasa hivi nafasi ya pili. Kwenye compete na Yanga sasa hivi tumeshatoka. Yanga performance yao iko juu. Sasa hivi mtu mpinzani wetu sasa hivi tunaenda kumwangalia ni Azam, na judgment yetu ni tarehe 9. Tutakapofungwa ina maana sisi tumetoka katika nafasi ya pili tayari, sisi tunakwenda kushika nafasi ya tatu, na sijui Tunakwenda kwenye kombe ambalo linakwenda kuanzishwa ambalo badala ya shirikisho nasikia ni FL sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo sio malengo. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu. Haya yaliyopita management wataendelea kujifundisha ni nini ambacho wamekifanya na ni wapi tulikosea, twende tukatengeneze project mpya, twende nayo Simba msimu unaokuja.
Kwa hiyo mmekubali kwamba Simba ya msimu huu ni unga unga mwana.
Of course kila mtu anafahamu hiki kitu kwamba kilichokuwepo. Uwezi ukakaa sasa hivi ukaongelea kwamba wewe una timu ambayo inaweza ikakupa kitu, si ndio? Ndio maana unakuta kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajifariji na kombe la Muungano ambalo lilikuwa ni kama surprise. Kombe la Muungano lilikuwa halipo katika malengo ya Simba, limekuja kuanzishwa lile kama bonanza. Tunalifahamu Muungano ni nini. Muungano ni kombe ambalo lina heshima kubwa sana, lakini halikuandaliwa mapema, na ndio maana wenzetu katika utaratibu wao waliamua kujitoa kwa sababu walikuwa wanabanwa na ratiba. Waliomba, jamani, sisi hatutapeleka timu. Sio kwamba walizalau, hapana. Sasa sisi kwa sababu ukiangalia tulishatoka kwenye mashindano mengi, tukaamua kusema kwamba tutakwenda na vile vile ile kombe tukalichukua. Sasa kuna watu wanajificha kwenye lile kombe kama kivuli. Lazima tuongee uhalisia. Simba safari hii tumefeli kwenye kila sehemu. Mwenyezi Mungu tu atunusuru na hiki kimbunga cha Hidaya, tupite twende tukaangalie tunafanya nini msimu unaokuja.
Umeona lile goli la Tabora ambalo lilikataliwa pale, watu wanasema kwamba ni goli halali ila wamenyimwa. Kwako wewe kama shabiki wa Simba unalionaje hilo?
Of course siwezi kulitolea asilimia kubwa kwa sababu engo niliyokuwepo nimekaa, siwezi kusema kweli, maana sometime sijaangalia huku, maana kidogo niko na jamaa naye anafujo sana.
Unaweza ukachungulia hapo hata Instagram.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba mamlaka referee ndo ameshika hukumu au maamuzi yote alikuwa nayo, either kwamba ilikuwa ni goli au la sio goli. Yeye pia ni binadamu, maamuzi aliyotoa pale sio goli. Kwa hiyo lazima tukubaliane na referee watakapokwenda masaa 72 kuangalia matokeo, yeye mwenyewe ndo atapigwa rungu au la. Mwisho wa siku tunashukuru Simba ametoka na alama 3 na magoli 2. Kikubwa ndo hicho, tumetoka mbali tumekuja kuifuata Simba. Hiyo hii inayotuumiza ndo timu yetu.
Ladack Chasambi amekuwa na performance bora zaidi, lakini pia Edwin Balua kwenye michezo mitatu aliocheza amefunga magoli mawili. Vipi msimu ujao nafasi ya Kibu Dennis unaiona ndani ya kikosi cha Simba kwa performance ya Edwin Balua?
Timu inahitajika kuwa na wachezaji wawili wawili kila namba. Kwa hiyo kama Edwin Balua ye anacheza namba ngapi unajua? Edwin Balua anacheza ndani pale kama namba 10. Sijui unafahamu? Kwa hiyo ina maana yeye na Kibu Dennis ni position tofauti. Kwa hiyo labda Chasambi ndo anakwenda ku compete na. Sasa kuna vitu viwili tofauti. Usajili ambao unafanyika sasa hivi unafanyika sana kwa mihemko, lakini mimi naamini wafanye vitu vyote, wale madogo wasiwaache, kwa sababu ile ni changamoto nzuri kwanza kwa taifa, ni chachu vile vile pia kwa vilabu, kwa sababu ukimwangalia Chasambi bado ni mdogo, ukimwangalia Balua bado ni